Niseme tu kwamba mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati Azam Football Club leo tumeweza kuingia mkataba wa mwaka mmoja na mchezaji Selemani Ndikumana. Selemani Ndikumana ni mchezaji raia wa Burundi, amesaini mkataba leo hii katika viunga vyetu vya ofisi zetu za hapa Mzizima. Ni mchezaji ambaye bado ana umri mdogo, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza multi-purpose kwa maana ya kuanzia namba 8, namba 9, namba 10. Kwa hiyo kikweli ni mchezaji ambaye anastahiki kuchezea Azam Football Club kutokana na talent ambayo yuko nayo. Ni usajili mwingine tena ambao tunaofanya baada ya mwalimu kutupatia jina la mchezaji huyo tuweze kumsajilia kwa ajili ya ligi kuu inayokuja, lakini vile vile tunakabiliwa na mashindano ya Kagame. Kwa hiyo Selemani Ndikumana amesaini mkataba wa mwaka mmoja na Azam Football Club. Kwetu sisi ni kwamba kuna baadhi ambao wachezaji tumewaacha katika msimu uliopita. Kwa hiyo matakwa ya mwalimu kwa wale ambao wanahitaji ndio ambao tunaompa. Kwa sasa tuna wachezaji watatu ambao mwalimu amewataja na tayari tumeshawaweza kuwasaini, akiwemo Idi Selemani kutoka klabu ya Mbeya City, lakini vile vile mchezaji mwingine raia wa Burundi Emmanuel ambaye tumeshamsajili siku chache zilizopita, na leo tumepata saini ya mchezaji Selemani Ndikumana ambaye ataitumikia Azam kwa muda wa mwaka mmoja. Azam tupo tunaendelea na mazoezi yetu ya kujiandaa kwa ajili ya mashindano ya Kagame ambayo anatarajia kuanza hivi karibuni. Kwa hiyo mwalimu Etienne anaingia akiwa anakabiliwa na mashindano hayo ya Afrika Mashariki na Kati, lakini Azam atakwenda Rwanda katika mashindano hayo kama bingwa mtetezi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, wachezaji wa kigeni ambao walikuwa hawajafika wameshaanza kurudi. Amerudi Razaki Balola, amerudi vile vile Bruce Kangwa, vile vile amerudi mchezaji Daniel Emo. Wachezaji wanaendelea kurudi kama unafahamu kwamba ilibidi tukatize likizo yao kutokana na majukumu ambayo yanatukabili ya mashindano haya ya Kagame. Asanteni sana.